Kasembeli anaarifu zaidi.
Mwanamke mwenye umri wa miaka 33 anayejulikana kama Martha Waithera amepatikana ameuawa mwendo wa saa 11 asubuhi ya leo nyumbani kwake mjini Nakuru. Waithera anasemekana kuuawa usiku wa kuamkia leo na mpenzi wake Moses Leparani mwenye umri wa miaka 35 na kisha mwili wake kufungiwa chumbani walipokuwa wakiishi, huku watoto wao wawili wakilazimika kukesha na maiti ya mama yao. Kulingana na jirani Margaret Nyambura, na ambaye pia ni binamu wa marehemu, alisema kuwa Leparani alihamia nyumbani kwa Waithera na wawili hao walianza kuishi kama mume na mke. Aidha, Nyambura aliongezea kuwa ugomvi wa wawili hao ulianza pindi tu Waithera aliacha kufanya kazi wakati alijifungua miezi 4 iliyopita na alikuwa akikaa nyumbani huku Leparani akiendelea na kazi yake ya uuzaji mahindi. Naibu kamishna wa kaunti ya Nakuru Mashariki Eric Wanyonyi amesema kuwa mwili huo uligunduliwa leo asubuhi baada ya majirani kumsikia mtoto wa Waithera wa kwanza mwenye umri wa miaka 10 akilia huku akiomba msaada akiwa na mdogo wake wa miezi 4 kutoka nyumba hiyo. Kulingana na taarifa alizopokea Wanyonyi ni kuwa mwili huo ulikuwa na majeraha mabaya huku akiwa amepoteza damu nyingi. Wanyonyi alisikitishwa na mauaji hayo ya kinyama ambayo watoto hao wadogo walilazimika kushuhudia. Kwa sasa Leparani yuko mafichoni huku maafisa wa polisi wakiendelea kumsaka. Wanyonyi ambaye alikuwa ameandamana na maafisa wa upelelezi wa jinai alisema kuwa kutoweka kwa Leparani ni dhihirisho wazi kuwa alitekeleza unyama huo na kuongezea kuwa Leparani alionekana akiwa chumbani pamoja na Waithera hiyo jana jioni na hivyo basi alipaswa kuripoti tukio hilo kwa polisi. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.